Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
A very good morning to you. Welcome once again to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi kwako na karibu tena kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
We are continuing to talk about a hard worker that is neglected.
Tunaendelea kuzungumzia kuhusu yule mfanyakazi bora anayepuuziwa.
As we spoke yesterday,
Kama tulivyozungumza jana.
Yes, maybe you are a hard worker in your business, hard worker at work, but you are neglected.
Ndiyo, pengine ni mchapakazi kule kwenye biashara yako, kule kazini, lakini unapuuziwa.
And in the Bible, what other example can we talk about but Jacob?
Na kwenye Biblia ni mfano gani mwingine ambao tunaweza kuzungumzia? Ni Yakobo.
Because Jacob was a hard worker,
Kwa sababu Yakobo alikuwa ni mchapakazi,
but he was neglected.
Lakini alipuuziwa.
He was not given his benefits.
Hakupatiwa manufaa yake.
He was not given what was rightfully his.
Hakupatiwa kile kilichokuwa cha kwake.
When we read here Genesis chapter 30, verse number 30,
Tunaposoma Mwanzo 30 mstari wa 30,
he mentions how hardworking he was.
Alielezea jinsi gani alivyokuwa mchapakazi.
And you see that he was putting forth his complaint before his master or before his boss.
Na unaweza ukaona kwamba alipeleka malalamiko yake mbele ya bwana wake, mbele ya bosi wake,
That my hard work is not equal to what I am receiving.
Kwamba uchapakazi wangu kazi kwamba ulingani na kile ninachokipokea.
And this has been the situation of many people. Maybe you are one of those people.
Na hii pengine imekuwa ni hali ya watu wengi, na pengine wewe ni mmojawapo.
You are a hard worker that is neglected.
Yaani ni mchapakazi unayepuuziwa.
He says like this here.
Alisema kama hivi hapo.
For what you had before I came was little, and it has increased to a great amount. The Lord has blessed you since my coming. And now, when shall I also provide for my own house?
Kwa maana kile mlichokuwa nacho kabla sijaja kilikuwa kidogo, nacho kimeongezeka sana. Bwana amewabariki tangu kuja kwangu, na sasa na lini nitaitunza nyumba yangu mwenyewe?
Now, what made a difference in the life of Jacob
Kilichofanya tofauti kwenye maisha ya Yakobo
is because even though he was neglected,
japokuwa alikuwa anapuuziwa,
he never got discouraged.
Lakini hakuishiwa nguvu, hakukata tamaa.
He kept on working very hard.
Alizidi kuendelea kuwa mchapakazi.
He kept on doing what he was supposed to do.
Alizidi kufanya kile alichotakiwa kufanya.
And that's what you have to do.
Na hiki ndio kitu ambacho natakiwa kufanye.
You have to continue working very hard because God is the one who sees your hard work.
Inabidi uendelee kuchapa kazi, kwa sababu Mungu ndiye anayeona uchapakazi wako.
God is the one who blesses you.
Mungu ndiye anayekubariki wewe,
It's not your boss. It's not those people who neglect you. It is God who blesses you.
Sio bosi, ni Mungu ndiye anayekubariki wewe.
And because he kept on working very hard,
Na kwa sababu unazidi kuendelea kuchapa kazi,
at the end, God touched the heart of his boss and he was given what was rightfully his.
Na mwisho Mungu alimgusa bosi wake na akampatia Yakobo kilichokuwa cha kwake.
That's what you have to do as well, my friend.
Na hiki ndio kitu ambacho inabidi tukifanye, rafiki yangu.
I know that kind of treatment, it can discourage.
Najua jinsi hivi ya kutendewa kunaweza kufanya ukakata tamaa,
But don't trust in God and do what you are supposed to do.
Lakini usikate tamaa, mtumainie Mungu, fanya kile unachotakiwa kufanya.
When we come back after the short break, we are going to pray for the workers.
Tutakaporudi baada ya mapumziko, tutaenda kufanya maombi kwa ajili ya wafanyakazi.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Well, we are back now with a moment of prayer.
Hakika tumerudi na wakati wa maombi.
If you have your water, hold it in your hand.
Kama uko na maji yako yashike tafadhali mkononi.
Close your eyes.
Funga macho yako.
Oh Holy Spirit, my God, there are many people who are in this situation just like Jacob. Worked so many years, but he was neglected by his own boss. The boss was getting rich, but the life of Jacob was getting worse. And this is the fact of many people. They work hard, they enrich their bosses. Their bosses enjoy a lot of stake from the income they are making. But this person continued taking only little home. And my Lord, this is discouraging. They get discouraged. They think of quitting. They think of, my Lord, stopping to work. But my God, I ask you that you may strengthen them. That just like Jacob was strengthened, he kept on working very hard. And at the end, my Lord, you are the blesser. It was not his uncle. It was not his boss who blessed him. It was you, my God. So in the name of Jesus Christ, bless this person, Holy Spirit, who have been working very hard but neglected. In the name of Jesus, we declare that his blessing, her blessing are coming from you right now. In the name of Jesus, bless the water they are holding in their hands. When they drink from this water, let them receive the strength to keep on moving on, to keep on going on without giving up, my Lord. In Jesus Christ's name we pray and we declare, amen. Amen. Drink your water right now and receive the strength of God for you to keep on moving forward
Kunywa maji yako sasa hivi na upokee nguvu ya Mungu ili uendelee kusonga mbele katika jina la Yesu.
in Jesus' name. We have come to the end of the program.
Tumefika mwisho wa kipindi chetu.
We are going to be back with another one tomorrow.
Tutaenda kurudi na kipindi kingine siku ya kesho.
God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.